Wa wa ni bomba la
Maji la kumwagilia Kanisa Katoliki.
Umeonaje semina? Karibu.
Kiswahili au niseme maoni?
Kwanza tathmini fupi.
Tathmini fupi, hii semina kwa kweli nimeipenda.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rehema Noel Wantongela.
Rehema Noeli wa Jumuiya?
Niko jumuiya ya Mtakatifu Veronica.
Okay, sawa. Sema kwa kifupi umeonaje semina hii
Fupi, kwa kweli semina hii ni nzuri. Kama kina mama angekuja wengi wangefaidi sana. Sisi wengine tushazeeka. Sasa hii semina kwa wasichana inawafaa sana mabinti tuliozeeka, yaani watoto zetu ndio inabidi nani tuwaelekeze. Yote ni muhimu kwa kweli.
la kuanzia kazi leo?
Na kuanzia kazi leo itabidi niwashauri watoto zetu wajukuu wasipende kutumia hivi vidhibiti mimba hivi, kwa vina madhara baadaye, wanakuja kupata wenza.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Priska, natoka Jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kati. Kikubwa sana ambacho mimi nimekipenda, yani mada nzima hiyo ya kusema wajibu wetu kama wanawake katika jamii, katika kanisa, na hasa hii namba moja, kumjua Mungu na kuwasaidia wengine kumjua Mungu. Nadhani sisi kama wanawake tuna play part kubwa kwenye jamii. So kama sisi tukijikita kwenye kumjua Mungu, tunaamini hata jamii yetu itakuwa ni jamii ambayo iko salama, kwa sababu itakuwa imerithi neno la Mungu kutoka kwetu sisi kama wanajamii wenzao. Mbarikiwe sana.
Amina, asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli mimi kwenye semina hii nimepata mambo mengi, lakini zaidi naitwa Martha Mushi, natokea Jumuiya ya Mtakatifu Inyasi wa Antiokia.
Unaitwa nani?
Kwa kweli semina imekuwa ni nzuri na nimejifunza mambo mengi, lakini la muhimu zaidi nafikiri mada ya mwisho ambayo umemalizia, ingawa umeizungumza kwa kifupi sana, swala la malezi ambalo ndio msingi wa kila kitu, kwa sababu tunavyoanza na malezi bora nyumbani na imani pia tutapata jamii ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo ingawa umeizungumza najua kwa kifupi, lakini najua ulikuwa umebeba mambo mengi. Ni swala la msingi sana. Nimejifunza vizuri na nimeelewa, na imani nitalifanyia kazi zaidi mimi kama mimi.
Amina, asante. Karibu tushirikishe walau mawili matatu, umeonaje semina hii na yepi ambayo we binafsi kwa kweli yamekugusa?
Kwa upendo wa Kristo.
Tumikie na kuwajibika.
Naitwa Anet Sama, nimetokea jumuiya ya Paulo Mtume. Kilichonigusa zaidi katika mambo ambayo tumefundishwa ni kuhusu kutumikia na kuwajibika. Hapo kwenye kutumikia na kuwajibika, kitu hiki njia zote tu nilikuwa sijui. Kwa hiyo kwa kupitia semina hii nimepata kuvijua vile vitu live, hata na mimi nitaenda kuwashauri wengine, manake na nilikuwa mshauri mzuri tu, usitumie vidonge labda hivi na hivi, lakini hata sijui vinafananaje huo mtiririko wake uli, sijui kitanzi, sijui kinafanyaje, hata kitanzi chenyewe kilivyokuwa nilikuwa sijui kinafananaje, kwa sababu sijawahi kuwaza kwenda sehemu kama hizo kwa ajili ya kutafuta hizo huduma.
Ukijui.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kupitia dada Melania na kaka Pasco. Mungu awabariki sana.
Amina.
Na niombe tu basi sisi tuliokuwepo hapa tukawafikishie ujumbe, kwa sababu kama ni matangazo kwamba leo kuna semina tulisema, ila wenzetu wengi wamekosa vitu vizuri sana ambavyo naamini wengi wetu walikuwa hawajui kama ambavyo mimi vingine nilikuwa sivifahamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana. Yeah. Karibu dada.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Inviolata Pantaleo, natokea Jumuiya ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Mimi semina ya leo kwa kifupi ni nzuri sana, lakini ambacho nimeguswa nacho kwenye semina ya leo ni pale ambapo umesema tusichoke kusema na wanaume, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukadharauliwa kwa sababu labda ya umri wako au kwa sababu ya mfumo dume ambao uko kwenye familia. Kwa hiyo nimeguswa kwamba tusikate tamaa, tuendelee kuwaombea waume zetu, tuendelee kuzungumza nao. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante.
Yesu Kristo. Jina langu naitwa Mwalimu Veronica Kasidi, nimetokea jumuiya ya Peter Clavery. Kiujumla, semina ya leo imenigusa.
Na nimeifurahia kama ambavyo wenzangu wamefurahia, tumeielewa na nimefurahi zaidi jinsi ambavyo tulikuwa tunapewa masomo na turejee wapi. Kuna mwenzangu hapa nilikuwa namwambia huyu Mr. and Mrs. wameitafuna Biblia. Maana nasikia unaongea afu unatoa reference. Nikichungulia ulichoongea ni kweli kinaendana na hiyo. Kwa hiyo ni vizuri pia ukiwa unapata challenge, ukiwa unamweleza mtu na neno limetoka wapi. Kwa hiyo nini tumejifunza ni kwamba tusome Biblia kwa kumaanisha. Sio tu unajua unasema inatoka hiyo, huyu Anania kaongelewa kitabu cha Matendo ya Mitume wapi? Kwa hiyo unampa mtu kwamba asome Matendo ya Mitume yote ili apate kitu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia sijajiona mjinga, ila nimejishangaa kwa umri huu, vingine kama alivyoongea dada Aneti ndio nimeviona leo. Kama ako kakitanzi, sikujua kama kako kama kaguzo ka umeme. Na watu walivyokuwa wanasema mtoto kashikilia, yani kakwepa kakashikilia mpaka katoka. Nikasema hao watoto ndio hao wanaitwa kina Mandonga. Maana kama aliweza kutoka kakunja ngumi kakinanii kile. Na hao watoto kama tungekuwa tunafuatilia historia kwa vyovyote watakuwa na historia fulani ya tofauti. Yaani ni watoto kweli ambao Mungu ameamaanisha watoke duniani waje kufanya kitu fulani.
Mm. Mm.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Kingine nimependa ushirikiano. Mr. akiongea hapa, Mrs. kaongea hapa. Sasa sijui huwa mnafanyaga ni Yesu nyumbani. Lakini kikubwa Mungu awabariki. Tumepata kitu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana.
Naitwa Imelda Kasimba, natokea jumuiya ya Mtakatifu Padre Pio. Semina ni nzuri na nimejifunza mambo mengi, lakini kubwa zaidi ile ambalo ameliongea mara ya mwisho kama dada Martha alivyosema kwamba tujitahidi kwenye malezi, kwa sababu ile kutenganisha kati ya binti na mtoto wa kiume, mwisho wa siku tunakuta tunazalisha wababa ambao si msaada kwenye familia. Kwa mfano, inatokea labda mama anaumwa au familia ina tatizo, mama hayupo, baba hawezi kuwajibika kwenye familia kama hata kwa nusu kama mama anavyofanya, hawezi kufanya usafi, hawezi kupika, yani inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo hilo tujitahidi WAWATA wenzangu, ili kesho tuwe na wababa ambao watakuwa ni bora zaidi kwa wake zao. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante. Anti.
Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Winifrida, natokea Jumuiya ya Mtakatifu Veronica. Kwa kweli mimi kwa siku ya leo nimefurahi sana kuhudhuria semina hii. Kwa kweli sijatoka bure, hasa kwenye hiki kipengele cha namba 4, kutunza usafi wa moyo. Hapa kwa kweli kwa namna moja au nyingine yani kwa upande wangu mimi umenikumbusha mambo mengi sana. Kwa hiyo niwashukuru sana na nawashukuru kwa ujio wenu, maana huwa nawasikiaga tu Radio Maria, kipindi chenu huwa nakifuatilia sana.
Na.
Mbarikiwe sana.
Amina. Asante.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa kweli kwa leo nimefarijika sana kwa ajili ya hii semina. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kunipa kibali, kwa maana ni mambo mengi ambayo nimejifunza na nimeenda kuyasikia mahali hapa, na nilikuwa napenda kushirikisha kidogo lile ambalo nililosikia la kuhusu Ukatoliki. Yaani watu wengi tunaweka Ukatoliki kwamba ni jambo simple sana, na ndio maana unakuta mwingine anasema Ukatoliki unaruhusu kunywa pombe, Ukatoliki unaruhusu kila kitu, unaruhusu michepuko, unaruhusu hiki. Kumbe tunatakiwa hata katika Ukatoliki wetu tuwatambulishe Mungu na tumtambulishe Yesu kila mahali tunapopita, kwamba tunatakiwa kuishi maisha ya utakatifu tukiwa ndani ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo kile kipengele alichotufundisha kuhusu Katoliki kwa kweli kimenigusa sana. Nikakumbuka kwamba kumbe natakiwa ni uthamini Ukatoliki wangu, na kwa kupitia Ukatoliki wangu kila ninakopita nimtangaze Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante.
Nimejifunza hapo kama wanawake, kuna mengi ambayo wengine wameshaongelea. Ukisummarize kwa vyote, tunatakiwa tutimize wajibu wetu, yaani katika imani Katoliki, katika malezi, katika kumjua Mungu, yaani kwa vyote hivyo, kwa kifupi ni kama mwanamke, kama mama, tutimize wajibu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante. Maliza.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Anna Alois Kimaro.
Ongeza sauti wa nyuma wakusikie.
Naitwa Anna Alois Kimaro, natokea Jumuiya ya Mtakatifu Barnaba. Mimi Mimi nimefurahia sana na semina ya leo. Nikiangalia hiki kifungu cha 4, kutunza usafi wa cha 5, uwe mlango wa uzima na kusambaza huruma ya Mungu. Alafu na hii ya 7 ambayo ni ya mwisho, mwanamke ana wajibu wa kulea mume na watoto wake. Haya yamenigusa kwa namna ya kipekee. Kumbe nikiwa kama mlango wa uzima hata kwa mume wangu wakati mwingine anavyopotoka, kama nimeona kuna tofauti, mimi ndo wa kumrudisha ili apate uzima. Na ukija hapa kwamba nimlee kama mtoto, wakati mwingine tunawaacha wakiwa wamelewa, tunaona kama kinyaa, kama ambavyo somo limesema au kama ambavyo mistari ya Biblia inavyosema tuwe na huruma. Kumbe mtu wa kumhurumia ni yule ambaye tayari ana hali ambayo ni ya tofauti na mimi, nimhurumie, nimpenda na nimrudishe awe sawa. Kwa hiyo nimeguswa mahali hapa. Wakati mwingine kina mama tunakuwa tunadharau hata wale wanaume wanaolewa. Hata ukimwona kama sio wa kwako, labda wa mwenzio ameanguka, amelewa, unapata sababu ya kuongea. Kumbe hata kama ni sio wa kwangu, nina wajibu mimi sasa kwenda kumweleza hata mke wake kwamba huyu mtu wewe ndo wa kumrudisha. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na Mungu awabariki kwa yote. Naamini tungepata sisi haya yote wote wa Msumi au na wengine wakayachukulia, basi hata wakina baba wanaolewa wasingelewa. Amina.
Amina, asante. Kulikuwa na mama anaona kabisa asiposema kichwa kitauma. Maliza.
Jina langu naitwa Agnes. Nataka kusema kwa wamama wa Katoliki, mimi ni Mkatoliki, nilizaliwa na wazazi wangu wa Katoliki, ila mume wangu ni Mluteri. Nimefunga ndoa ya Kikatoliki sasa hivi na miaka 27 ya ndoa. Ila toka nimefunga ndoa sijawahi kutetereka kwenye dini ya Katoliki. Kwa hiyo wamama, nitaka kuwashauri watoto wenu wakipata wanaume ambao ni dhehebu tofauti, tusiwaache. Cha muhimu ni tuwaambie waendelee kusimama na dini yao, wafunge ndoa, waendelee kusimama na dini yao. Kwa hiyo tusiache malezi. Mimi niliambiwa na mama yangu na bibi yangu, usiache dini yako. Kweli nikakubaliwa, nikaolewa. Niko na mume wangu mpaka leo tuna miaka 27 ya ndoa na bado sijawahi kutetereka. Anasali Lutheran, nasali Roman. Jumuiya ikija kwangu siku hiyo siendi jumuiya ya Katoliki. Nasali pale pale kutimiza wajibu wa mama. Kwa hiyo wamama kama wamama tusimame imara. Wananisemaga Walutheri, kwa nini humpati mume wako? Nasema niko kwenye dini yangu ya Kikatoliki. Kwa hiyo nataka kuwashauri tu wakina mama, watoto wetu wakipata wanaume wa dhehebu tofauti, tusimame kama wamama tuwaeleze, tusianze kuwakatisha tamaa. Ndio hilo tu.
Niambie changamoto kwa malezi ya watoto yakoje?
Malezi, changamoto ipo
Yani kwa wale wa kwako kwamba baba ni Mluteri.
kwa hawa kwangu, wamebezi sana Katoliki kwa sababu shule zao walizosoma ni za Kikatoliki. Kule walienda kupata kipaimara, lakini mimi nasali huwaga napenda kusali ibada ya saa 12. Nikiamka na waamsha ninao hapo. Wakati wamefunga shule ninakuja nao hapo. Yaani kule wanaenda mara chache sana, ila muda mwingi niko nao humu huku Katoliki. Lakini siwakatazi kama msiende kwa baba, wakisema wanaenda kule wanaenda. Kama tunaenda kwa mama tunaenda. Bado wamesimama kwenye ubavu wangu kiujumla.
Okay. Basi labda tutamalizia nitoe comment kidogo kwenye hilo la ndoa mseto. Sawa eh? La ndoa mseto. Kwanza tunamshukuru mama, lakini ana bahati. Sawa eh? Maana sio wote. Wanaume wengi ambao ni wa madhehebu mengine, kwanza cha kwanza wanachopigania mwanamke aje kwangu. Umeona eh? Kwa hiyo anaweza kukubali akafunga ndoa mseto, lakini akaanza kukuvuta kwake, kwamba na hata ndugu na wengine wanaanza kushangaa kwamba ndio maana hata wewe walikushangaa kwamba kwa nini wewe huendi kusali kwa mmeo, kwa sababu wanaona kutokana na mila, maadili ya madhehebu mengine. Kwa mfano, mwanamke hana dini, sawa eh? Anatakiwa afuate dini ya mumewe. Kwa hiyo wale wa madhehebu mengine ni kusema tu ni kushukuru ukibahatika ukapata mtu ambaye atakusikiliza akakuacha huru hivyo. Lakini ndoa nyingi mseto zina shida. Sisi kwenye mashauri, ndoa nyingi mseto zina shida kwa sababu ya mvutano kama huo. Mwingine anakatazwa kwenda kanisani, sitaki nikuone unaenda huko. Mwingine anaambiwa hata watoto, sitaki nione unawapeleka watoto wangu huko, watoto wangu huko.
Sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukajikuta unabaki mwenyewe. Kwa hiyo ukibahatika kama mama huyu na kubaki msimamo katika imani, ndio inakuja kwenye sheria ya kanisa. Ili niliweke hivi, kwenye sheria ya kanisa, ukisoma sheria ya kanisa tunasema sheria ya kanuni nambari 1124 mpaka namba 1155 wanaongelea juu ya ndoa mseto. Wanakuambia ndoa mseto kwanza lazima, sio ombi, ikubaliwe na askofu. Pili, ifungwe katika kanisa Katoliki. Tatu, mwanaume aeleweshwe kwamba asije kukuzuia kushiriki kanisa Katoliki. Nne, ni lazima watoto wabatizwe Katoliki ili waendelee kupokea sakramenti kikatoliki. Kwa hiyo kwa mfano hata huyu mfano mume wako wale kwenda kupata kipaimara kule, hilo ingekuwa vizuri ungesingeruhusu, kwa sababu anatakiwa apate sakramenti zote Katoliki. Umeona? Ili akamilishwe. Kipaimara kinafanya kazi gani? Katika zile sakramenti tatu zinazomfanya mtu kuwa Mkristo Mkatoliki mkamilifu ni sakramenti tatu: ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Kwa sababu kipaimara kinamuimarisha na kumthibitisha ubatizo wake. Kwa hiyo anakuwa ni Mkristo Mkatoliki mkamilifu. Kwa hiyo sasa, kwa mfano kama akipata kipaimara cha nje ya kanisa Katoliki kinakuwa kinayumba. Unaona? Ina maana hajathibitishwa kuwa Mkatoliki mkamilifu. Unaona? Kwa hiyo maana tunasema hivi vitu tunasaidiana kama wamama na hasa kwenye malezi na kadhalika. Hivyo kadiri ya askofu, ni mnukuu Mhashamu Baba Askofu Severin Niwemugizi, ambaye pia ni mwanasheria sio tu ya kanisa na sheria zingine za duniani, ni askofu na ni mwalimu. Askofu Niwemugizi ana katika uzoefu wake anasema ndoa mseto nyingi zina shida, kwa hiyo anaona hazifai. Unaelewa eh? Kwa nini? Kwa sababu ya matatizo yaliyopo humo. Wanawake wengi wameondolewa kwenye imani yao. Sasa imeandikwa kwenye sheria ya kanisa sheria nambari kanuni nambari 1143 mpaka 55 kwamba kama askofu akigundua itahatarisha imani, hairuhusu hiyo ndoa. Maana ni lazima imani Katoliki ilindwe hata kama utaingia kwenye ndoa mseto. Sawa eh? Kwa hiyo kama utaingia kwenye ndoa mseto, kama ukaona itahatarisha imani, unaweza kuondolewa kwenye imani. Tuwapa mfano hao wenzetu ambao wanaamini mwanamke hana dini. Ukienda kule uwe una hakika kwamba lazima akutoe huko. Kwa sababu gani? Wao na wao wanapigania kutengeneza dunia ikiwezekana iwe ya Waislamu. Sasa anaweza kukubali kwamba bwana, mimi nitakuja kufunga ndoa Katoliki na kila kitu, alafu akaja, ukishafunga tu ndoa anakuambia mwanamke hana dini. Pili, lazima utoke kwenye dini ya makafiri uje kwenye dini ya haki, dini ya kweli. Tatu, katika sheria 10 mojawapo ni hii kwamba ni kuwatoa, kuubadilisha ulimwengu. Kwa hiyo mwanaume anayetaka kumuoa kafiri, tena Mkristo au Mkatoliki, tena akimpata mtawa kabisa, yaani huyu aende kabisa kwa msikiti wowote aweze kupata msaada wa kumuoa, kwa sababu huyo ni kafiri aliyekomaa. Alafu ili amlete kwenye dini ya haki.
Yaani hiyo ni siri, kwa sababu tunapotoa makongamano, wachungaji wengine wanakwambia mengine tunatumaga watu wetu huko huko, wanawaibia huko huko, wanakuja kudailuti na kwetu. Hata maji ya baraka wanachukua wanadailuti na kwao. Na ukienda kule unauziwa. Kwa hiyo tukijua imani yetu vizuri, tutajua wapi tulipo na wapi imesimama. Kitu kwa kumpa kile ambacho umekipata, na tusiwe wachoyo. Kile ambacho unajua kitamsaidia mwenzako, hata ni kimoja tu. Hatuwezi kusema mengi, lakini kimoja tu mshirikishe na mwingine.
Tunashukuru kwa kuwepo hapa, tunashukuru kwa yote, na Mungu azidi kutubariki sote.
Na mimi kwa niaba ya wanaume ambao wangekuja kushiriki na wenyewe kwa kusikiliza na kutoa mashauri ya chochote kile, mimi niwashukuru akina mama kwanza kwa kutupokea. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Paroko pamoja na uongozi wa WAWATA na halmashauri kwa kuona ni vizuri tukishirikishana haya. Tunawaomba myafanyie kazi na tusaidiane, tusimame katika Ukristo Katoliki wetu. Hakuna dhehebu jingine lolote la kilokole wanaweza kukufundisha usahihi wa kitu. Watakufundisha kuwa Mprotestanti. Hebu mwambie jirani yako Mprotestanti. Mprotestanti ni mtu anayepinga kanisa Katoliki. Kwa hiyo haiwezekani mtu anayepinga kanisa Katoliki akaja kukufundisha kuwa Mkatoliki mzuri. Haiwezekani. Vinginevyo atakuwa naye hafanyi kazi yake vizuri. Sawa? Maana anaifanya kazi vizuri kama anakutoa huko na wewe upande wake wa kupinga kanisa Katoliki. Kwa hiyo hata kama atatumia Biblia au nini, ujue atakusaidia kupinga. Na ndio maana wengi wanaondolewa. Tukija kupata muda tutakuja kuelekezana kwamba sakramenti ya kitubio ndiyo dawa ya mapepo. Kwa hiyo sio kuombewa, sio kuwekewa mikono, sio kukanyaga mafuta wala kunywa wala kujipaka. Dawa ya mapepo ni sakramenti ya kitubio, kwa sababu huondoa mapambo ya shetani na kuacha mwili kuwa huru kwa Roho Mtakatifu, na pepo akija unamuunguza kwa sakramenti ya kitubio. Yaani wewe uliyeungama ukabaki safi, ukipokea kanisa takatifu, yaani pepo mchafu akija kwanza unamuunguza, unang'aa. Kwa hiyo anaogopa kukusogelea. Kwa hiyo hilo nimeona nimalizie na niwashukuru, tuendelee kushirikiana.
Tuwashukuru sana kaka Pasco na dada Melania, Mr. and Mrs. Maziku. Mungu awabariki kwa sababu mlichotuletea leo ni kikubwa, na huwa tarehe 8 mwezi wa 8 siku zote huwa tuna kusanyiko kama hili, lakini mwaka huu baba aliomba kabisa, naomba aje Mr. and Mrs. Maziku, kwa sababu kama tutakumbuka kuna siku alikuja Jumapili, lakini walibanwa sana na muda. Sisi tunalikumbuka hilo, hawakutupa kile ambacho kilikuwa kimeandaliwa waje kutupa siku hiyo. Kwa hiyo sisi tukamwambia baba, basi tunawaomba kwa ajili ya semina yetu waje, na kweli alivyoongea nao alivyokubali, tukamshukuru Mungu. Ila baba tu naomba nifikishe salamu kwa wamama. Anasema kwa sababu tulishaitangaza siku nyingi, alitegemea leo kanisa liwe limejaa. Kwa hiyo kwa hilo tumemhuzunisha baba yetu, ila nimemwambia kwa uchache wetu tutafikisha salamu kwa wenzetu ambao hawajafika. Kwa hiyo tunawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki katika utume wenu. Karibuni tena na tena, tunategemea kwamba mtakuja tena kwa ajili ya UWAKA. Waje kwanza kwa ajili ya UWAKA, alafu tutamuomba baba sasa ndo tuchanganywe wote mpaka vijana, kwa sababu sisi WAWATA tumeshapata. Kwa hiyo tukisema tuchanganywe tutakuwa tunawavunja UWAKA. Inawezekana kukaa kuna dozi ambayo sisi hatutakiwi kuijua. Kwa hiyo wao wanatakiwa wapewe peke yao. Jamani, Mungu awabariki sana. Karibuni sana parokiani kwetu Msumi.
Saa 6 tutakuwa na
Amina. Asante sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya mchana huu, e Mungu wa mbinguni. Asante kwa maana ulianza pamoja nasi tulivyoanza semina hii na hata tunaenda kuhitimisha. Baba, tunakushukuru kwa yale ambayo umeenda kusema nasi kupitia watumishi wako hawa. Asante kwa mafundisho mazuri Bwana ambayo umetufundisha siku ya moja nasi akituongoza na ametufungua masikio yetu nasi tumesikia. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Tunaomba haya yote tuliyoyapata Baba, ukatupe nguvu na Roho yako Mtakatifu aendelee kusema ndani yetu, ili tukayaishi, tukayatendee kazi, ili kanisa lako Mungu likapate sifa kwa ajili ya utukufu wako e Mungu. Asante e Mungu kwa ajili ya kila mmoja mmoja uliyempa kibali kupata mafundisho haya. Tunaomba neema yako itembee nasi, neema yako ikatusaidie hata katika familia, katika jamii na katika kanisa. Haya tukawapeleke kwa wenzetu wapate kuyaishi, na wote Mungu siku ya mwisho tukakuone, tukakufurahie wewe katika maisha ya baadaye Mungu wa mbinguni, tunakushukuru hata kwa ajili ya kipindi kinachofuata. Mungu, tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi, hata kwa wenzetu ambao watakuwa wanaondoka nyumbani. Bwana Yesu, tembee nao, usiwaache katika vyombo vya usafiri, kwa miguu, endelea kuwalinda Mungu wa mbinguni, wakapate kufika nyumbani salama. Asante Mungu, tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaukimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote ikiwa tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Amina. Kwa jina la Baba.
Mkae hivi, mwangalie huku kwangu. Okay.
Warefu kwenda chini bwana. Nani mfupi hapa?
Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Unataka kueleze
Nini kama Yesu anakupenda wewe?
Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda kiumbe? Unataka
Nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe?
Anapenda kina mama, anapenda na kina baba, o wachungaji washuhudia kama Yesu anakupenda, o wanaimba wakisema jina la Bwana litukuzwe.
Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe?
Anapenda kina mama, anapenda na kina baba, wachungaji washuhudia kama Yesu anakupenda, o
Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe?
Kama unampenda Yesu sema amina. Amina. Kama unampenda Yesu sema haleluya. Haleluya. Kama unampenda Yesu cheka. Makofi na vigelegele. Asante sana. Asanteni.
Yaani leo naweka bango.